Juu tulikuwa na idadi ya watu 11 wafungwa, hatungeweza kuwaachilia kwa sababu wakienda huko nje ama walikuwa wamepewa kifungo ya nje na wakaenda na wakakosa tena wakarudi hapa, hao tu kuwapea. Kwa hivyo wale tunawaachilia tumewapea mawaidha mingi ya kwamba waende, ya kwanza ni kutumikia hiyo kifungo, tena kusikizana na raia, juu raia wakiulizwa pia wanakubali ama wanakataa yule mtu amefungwa aende akafanya hiyo kifungo ya community service. Pia tumewaambia waelewane na polisi, juu polisi wanajua hao watu vizuri sana, wanajua wale ni wahalifu na wale wamerekebika. Kwa hivyo tunakusanya report ile inaandikwa na maofisa wa probation, na zingi zingi zimekataliwa kama hizo 11 wamequalify, lakini unaona ukiwaachilia wanaweza enda hata kufanyiwa mob justice. So tumewasihi, tumewaachilia waende waishi vizuri na family, waende waishi vizuri na community, machief, na pia na wale watu walikuwa wamekosea kama complainants ama wale walikuwa wamewastaki. Mtu akikosa kutumikia hiyo kifungo ya nje, probation officer anarudi kotini, analeta hiyo report ya kusema huyo mfungwa haendi kituo ile aliambiwa ae akienda kufanya kazi. Kwa hivyo tunaitisha hiyo file na tunatoa warrant of arrest. Huyo mtu akikuja anatakiwa a explain ni kwa nini haendi kufanya kazi, na magistrate ama hakimu ako na discretion, anaweza muonya na amwambie aende amalize hiyo kazi. Kama hakuwa na sababu, pengine ni kutorokea hiyo kifungo, tunauliza probation officer atuambie alitumika siku ngapi, siku ile hajafanya, tunamrudisha jela. Hakuna njia ingine.
Na hii ni kufuatia amri ya jaji mkuu ambaye ameamuru ya kwamba baada ya kila miezi mitatu mahakama itakuwa inafanya kikao cha kupunguza mrundiko wa mahabusu katika gereza zetu. Na mwezi huu wa 11 ulikuwa umetengwa hasa kama special month ya kupunguza, kwa sababu wale wafungwa wako magerezani mwetu nchini wamezidi kiwango ambacho magereza yetu ilitengwa ama ilijengwa iweze kuhudumia. Na vile tujuavyo ni gharama kwa serikali ya Kenya kushughulikia mahabusu kiwango hicho, inahitaji gharama, pesa kiwango ya juu. Na leo nataka kumshukuru jaji wa Kitui ambaye amekuja na amepunguza zaidi ya nusu ya wale wafungwa ambao walikuwa hapa. Hiyo pia imesave ile gharama tungetumia katika kununua chakula, mavazi, maji. Na sio nia yetu kama mahakama kujaza magereza.
Going to join us shortly. So thank you for this moment that we are here to witness this wonderful event.
Habari zenu, Peter Karanja.
My name is Dominic Chalo from Probation.
3 years and below, and 90 of them, they are serving 3 years and above. We also had 100.
Good afternoon. Oh, good morning, good morning.
Sure that our inmates live in humane conditions. And at this juncture, Thank you. My name is Samuel Katanaya, the county prison.
Venye tunaifanya na sasa tunaenda kuingia in court session. Hii ni ya constituency.
Where the peace camp. Kaskia Trophy muda wa miezi 12.